Shalom shalom once again, Pastor Philipo Joseph Msengi. Niko hapa kwa ajili ya kuendeleza tena masomo yetu ya YouTube, lakini kukufundisha namna ya kusimama aidha katika uchumi, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye elimu, kazini kwako, kwenye biashara na maeneo mengine yote ambayo kimsingi unapaswa kujisimamia. Kuna vitu vingi ambavyo watu tuna struggle sana, tunatumia nguvu kubwa sana, lakini nataka nikuambie kila jambo chanzo chake ni spirit, chanzo chake ni rohoni. Kila kitu chanzo chake ni rohoni. Hakuna jambo unaloliona chini ya jua ambalo halina mbadala kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vyema sana ukajua hata kama unafanya biashara uwe na uwezo wa kuicontrol rohoni, uwe na uwezo wa kuiendesha rohoni, uwe na uwezo wa kuisimamia rohoni. Kwa ukiwa na uwezo wa kusimamia rohoni, ni rahisi sana kuona matokeo kirahisi mwilini, rahisi sana. Lakini ukidhibitiwa rohoni, tafsiri yake ni kwamba mwilini matokeo utayaona kwa shida, mwilini utahangaika sana kupata matokeo yaliyo mazuri. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe jinsi ambavyo unapaswa kufanya kazi. Kuna watu wanapenda kusema, wanatia na moyo, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Neno usikate tamaa maana yake ni kwamba jambo lako lipo, lakini linahitaji juhudi ya zaidi, sio juhudi ya kuishia njiani, ni juhudi ya zaidi. Mara nyingi ukiwa na maono mbele, huwa tunatazama maono, hatutazami kile tunachokifanya, kwa sababu unachokifanya muda wote adui anaweza akakivuruga, lakini msimamo wa maono yako ukabakia pale pale. Vyovyote tu, hata kama unapita kwenye namna gani, lakini ukisimamia maono ulionayo, hapa katikati utayumba, utaanza biashara, mtaji utakata na nini, lakini umeplani kufika kwenye hatua fulani, hauwezi kuyumba. Ni kwa sababu utakuwa una focus. Watu watashangaa, jamaa kayumba, lakini kesho katokea mlango mwingine. Jamaa mbona alianzisha hichi kama kayumba, lakini katokea mlango mwingine? Ni kwa sababu kuna kitu anakiona kesho, kuna kitu anakikimbilia kesho. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao lazima ujifunze namna ya kujipigania. Jua hili, mtumishi wa Mungu. Ulimwengu tunaoishi unaendeshwa na nguvu mbili. Unaendeshwa na nguvu ya giza na nguvu ya nuru. Hilo lazima ulijue. Yesu akasema siku moja kwenye Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, nafikiri kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na Mungu alikuwa neno. Na huyo neno ndio ulimwokoa uzima wa watu, na ule uzima ndio nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hii sentensi inaonyesha watu tuko katika tuko katikati ya nguvu mbili. Kuna wakati mwingine nguvu ya nuru ikikuzidi unaona matokeo yaliyo mazuri. Nguvu ya giza ikikuzidi unaona changamoto na majaribu na maumivu mengi. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafahamu hili, na ili uweze kustable kwenye nuru, ili uweze kuwa imara kwenye nuru, jua kwamba hauwezi kuwa imara kwenye nuru kwa sababu umerelax. Utakuwa imara kwenye nuru kwa sababu kuna juhudi unazifanya za kujitenga na giza. Hiyo lazima ujue. Na hakuna namna utafanikiwa kama umekaa gizani. Ukikaa gizani utaonaje njia? Ukikaa gizani utaonaje kazi unaifanya? Ukikaa gizani utaionaje nyumba yako? Ukikaa gizani utaionaje ndoa? Ni ngumu sana. Na ndio maana Yesu akasema, mimi nimekuja ili muwe na uzima tele. Mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Haya mambo ni matatu, ni ya msingi sana. Kwa maana yake ukiwa na Yesu Kristo, maana yake unachokitarajia ni kuwa na uzima. Ukishakuwa na uzima, nuru yako imeng'aa. Ukishakuwa na afya njema, nuru yako imeng'aa. Lakini ukiwa na mwivi, Ukiwa na mwivi, tarajia vitu vyako vingi kuharibika. Ukiwa na mwivi, tegemea mambo mengi sana kuvurugika. Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi sio ulimwengu wa kuzubaa, ni ulimwengu wa vita, ni ulimwengu wa kupigana, ni ulimwengu hakikisha unashinda, ni ulimwengu hakikisha unavuka, ni ulimwengu hakikisha unafanikiwa unachokitaka, ni ulimwengu ambao lazima uhakikishe unashinda. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una mashtaka mengi. Kuna vitu ambavyo watu hawafahamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 kuanzia sura ya 7, amini mstari wa 7 na kushuka chini, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, yule joka pamoja na malaika Mikaeli wakapigana. Wakapigana sana. Na baada ya kupigana, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Then nikasikia sauti ikisema, ole wa nchi na ndugu zetu waishio huko, maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa kwao. Kwa maana yake ni kwamba shetani alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya shida moja, ni mshtaki, ni kuvuruga. Ni kuvuruga. Anatoa neno la uongo huku, anapeleka huku. Anatoa neno la masengenyo huku, anapeleka huku. Watu unashangaa ndani ya familia wanavurugana. Watu ndani ya ndoa zinavurugana. Watu wameshare wanakuwa partners kwenye biashara wanavurugana. Watu makanisani wanavurugana. Mtumishi huyu anatamka hili, waumini wake wanalipokea, wanalipeleka huku. Mwingine huyo ni kazi ya mshtaki na alifukuzwa mbinguni kwa sababu hiyo. Na wewe unatakiwa kwa wakati wowote, majira yoyote, hakikisha unamfukuza mbele yako. Hakikisha unamuondoa mbele yako. Imeandikwa kwenye Petro wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 8 na 9. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu ammeze, mpingeni huyo mkiwa na imani thabiti. Kwa hiyo tunachopaswa kukifanya ni kumpinga kwa namna yoyote asije akatuharibia maono tulionayo. Ni kumpinga kwa hali yoyote asije akatuharibia plani tulizo nazo. Ni lazima zitimie. Maono tulionayo lazima yatimie. Ndoto tulizonazo lazima zitimie. Plani tulizonazo lazima zitimie. Lakini zinatimiaje? Ni lazima upambane, ni lazima upigane. Ukisoma kwenye mstari wa 11, Yeremia 51 mstari wa 11, Biblia inasema inoeni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Kunoa mishale ni kujiandaa kwa ajili ya vita. Ngao inatumika kuzuia wakati wa kupigana. Si kama unanielewa vizuri. Anasema inoeni mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli, auangamize, maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Hekalu lake liliharibiwa na Nebukadreza. Mungu, Biblia inasema Mungu ameamsha roho za Wamedi wa Babeli, wachawi wa Babeli, waharibifu wa Babeli, mwivi wa Babeli, tapeli wa Babeli, jambazi wa Babeli. Ameiamsha roho yake, alafu anakuagiza wewe unoe mshale, ushike ngao yako kwa nguvu, maana Bwana anataka kuingiza kwenye vita, alafu Bwana atakutangulia. Kumbuka Bwana hana mwili, wewe ndo na mwili. Kwa ukiwa katika dunia, maana yake Mungu anakutumia wewe kwa sababu wewe ndo unamiliki nchi, wewe ndo na mwili unaweza kufight na kupigana, sio roho inaweza kupigana. Kwa anakutegemea wewe kupigana na wa mwilini, ili unapofanya maombi yako unapokea nguvu ya kushinda rohoni, kuimarika rohoni, then vita ikija ya mwilini uwe na uwezo wa kupigana. Mungu hajawaambia malaika noeni mishale, no. Mungu hajawaambia kerubi noeni mishale, hapana. Mungu hajawaambia serafi shikeni ngao, no. Amekuambia wewe noa mshale wako sasa hivi mpendwa, noa mshale, kamata ngao yako kwa nguvu, haya ingia vitani. Bwana anasema ninaamsha hasira ya Wamedi kwa sababu ni kisasi cha hekalu langu. Mungu anataka kulipigania kanisa. Mungu anataka kupigania kazi yake. Kuna watu ambao wanamtumainia Mungu lakini wanapita kwenye maisha magumu sana. Mpaka kuna wakati mwingine anakata tamaa. Anasema mimi nimeokoka lakini mbona napita pagumu? Mbona mimi nimeokoka lakini mbona nateseka? Hakuna kukata tamaa. Bwana anakuambia noa mshale, kamata ngao yako kwa nguvu, nyanyuka. Ayayaya. Hili somo nalipenda. Ni kunyanyuka kupigana mpaka ushinde. Haleluya. Anasema mstari wa 12, Twekeni bendera juu ya kuta za Babeli, yatieni malindo nguvu, wawekeni walinzi, tengenezeni waviziao, kwa maana Bwana ameazimia na kutenda yote aliyoyasema juu yao wakaao Babeli. Bwana amekusudia kuwapiga wanaowatesa wa Babeli. Bwana anasema nendeni mkatweke bendera juu ya kuta za Babeli. Maana yake ni kwamba tangazeni ushindi wenu. Ayaya, tunatangaza ushindi wiki hii na mwaka huu, mwaka 2024, kanisani kwangu GFC kwa PASTOR PHILIPO tumetangaza ni mwaka wa ushindi. Tayari tumeshanoa mishale, tumeshika ngao kwa nguvu. Ni wakati wa kushinda. Iwe ni kwenye uchumi tunashinda, iwe ni kwenye ndoa tunashinda, kwenye huduma tunashinda, milango iliyofungwa inafunguliwa, kila mahali walikoshika panaachiliwa. Bwana anasema twekeni bendera juu ya kuta. Maana yake kwamba tangazeni kumiliki. Unajua ukitweka bendera maana yake inaashiria uhuru. Bendera inaashiria kumiliki. Bendera inaashiria utawala binafsi. Mungu anaenda kukupa utawala binafsi. Alhamisi hii tunaenda tarehe 14, Alhamisi tarehe 14 tutakuwa na ibada ya kuachilia mishale na kuingia vitani. Kuna maeneo tutayasechi. Tutasechi maeneo ambayo tunajua watu wamekamatwa. Kuna maeneo ambayo tutayatafuta ambayo tunajua watu wameumizwa. Kuna maeneo tutayatafuta ambayo tunajua watu wameonewa. Kuna maeneo ambayo tunayatafuta tunajua watu wameharibiwa maisha yao. Kuna maeneo ambayo tutayatafuta watu wameumizwa. Yale maeneo ambayo watu wameumizwa tunataka kuyarejesha. Tunataka kurejesha. Alhamisi, kama uko Singida ama unanisikiliza mahali popote, unaweza ukasafiri, ni sawa. Ni maombi ya kurejesha kilichopotea. Tunaenda kutweka bendera, inaitwa ni ibada, ni maombi ya kutweka bendera juu ya kuta. Bwana anasema wekeni bendera zenu juu ya ukuta wa Babeli, nyanyueni bendera zenu juu ya ukuta wa Babeli. Popote popote tutainua bendera kwenye biashara, tutatweka bendera kwenye uchumi, tutatweka bendera kwenye afya, tutatweka bendera kwenye ndoa, tutatweka bendera kwenye huduma, tutatweka bendera kila mahali. Bwana anasema tweka bendera kwenye kuta za Babeli. Hiki ni kisasi cha Bwana juu ya hekalu lake. Kumbuka Nebukadreza alienda kavamia Yuda, akavunja hekalu, akachukua watu mateka pamoja na kina Daniel, akachukua vyombo vitakatifu vya madhabahuni. Naye Nebukadreza aliamini ameshinda, lakini Mungu aliweka kisasi ndani yake. Sasa Bwana ananyenyuka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu ile sura 23, Biblia inasema Bwana amemtoa Yakobo Misri, naye ana nguvu kama za nyati. Mungu anawekaga kisasi, lakini ikifika wakati wa Mungu anawatumia watu wake kuua Babeli. Aha, anawatumia watu wake kuua wakuu wa Babeli. Wakuu wa Babeli. Bwana anawatumia watumishi wake kuua Babeli, kufanya kisasi chake. Bwana anakutumia wewe unanitazama na kunisikiliza kulipiza kisasi chake. Bwana hatumii kiumbe mwingine, anakutumia wewe ambaye uko tayari, umeshanoa mshale wako, umeshika ngao tayari, kwamba unajua nimechoka kuonewa kwenye biashara, nimechoka kuonewa kwenye ndoa, nimechoka kuonewa kwenye huduma, nimechoka kuonewa kwenye elimu, nimechoka kuonewa kwenye maisha yangu. Ni wakati nataka kutweka bendera. Mungu anataka mtu wa namna hiyo. Ukishakuwa na huo ufahamu wa namna hiyo, ukishakuwa na hiyo mentality, tayari Bwana anajua huyu mshale wake umenolewa, mkono wake tayari una ngao. Ni wakati ambao unahitaji kushinda. Wala usikose. Nikukaribisha Alhamisi hii tarehe 14 mwezi wa 3 2024. Nitakuwepo PASTOR PHILIPO kuongoza maombi, na mimi nitatangulia mbele kwa ajili ya maombi haya. Tunarejesha, kuna vitu tumeharibiwa, kuna vitu vimevurugwa. Ukisoma kitabu cha Efeso, Efeso sura ya 6 mstari wa 11, tuanze mstari wa 10, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio uweza wa nguvu zake. Kila vita tunayoiendea, tunaiendea kwa uwezo wa Bwana. Ayaya. Kila namna ambayo tunataka, mshale tunaonoa, tumenoa ule mshale kwa uweza wa Bwana. Tumeshika ngao kwa nguvu, tumeshika ngao Kwa nguvu ya uweza wa Bwana. Mstari wa 12 anasema, 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio, ndio maana nimesema mara nyingi vitu ambavyo tunapambana navyo sio vya mwilini. Unaweza ukashangaa ukagombana na ndugu yako, lakini amevamiwa na roho chafu. Unaweza ukashangaa unagombana na bosi wako, lakini ni kuzimu wametuma namna, kwa sababu tayari wewe una vita katika ulimwengu wa roho. Adui wanamvaa bosi wako kwa sababu ana mamlaka, ili kukuondoa kazini, ili kukuharibia kazi, ili kukunyima amani. Ndio maana Bwana anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa ajili ya Injili, tupatao kwa Injili ya amani. Mtumishi wa Mungu, hakuna namna, hakuna namna isipokuwa kwa nguvu ya Bwana iliyoko ndani yetu. Lazima tunyanyuke, tuvae silaha. Lazima tunyanyuke, tushinde. Kuna mahali watu wanapita pagumu kwenye uchumi. Nitakuongoza maombi ya uchumi, namna ya kurejesha uchumi, namna ya kurejesha haki yako kwenye uchumi. Kuna watu wanapita pagumu sana kwenye ndoa. Nitaongoza maombi namna ya kurejesha haki yako kwenye ndoa. Kuna watu wanapita pagumu sana kwenye afya, wamepita kila mahali. Nitakuongoza maombi namna ya kurejesha afya yako. Ni maombi ya vita, tunataka haki yetu. Ni kisasi cha Bwana. Bwana ana kisasi. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Biblia inasema ni kisasi cha Bwana juu ya hekalu lake. Ni kisasi cha Bwana juu ya mwili wako. Ni kisasi cha Bwana juu ya mwili wako ambao adui ameuonea. Ni kisasi cha Bwana juu ya uchumi wako ambao adui amevuruga. Ni kisasi cha Bwana juu ya ndoa yako ambayo adui ameiharibu. Ni kisasi cha Bwana juu ya watoto wako ambao adui amewavamia na kuwaharibu. Tuungane siku ya Alhamisi tarehe 14, usikose. Nitakuwepo Pastor Philipo kuanzia saa 10 sharp. Saa 10 sharp tunaanza maombi. Sio saa 10 kufika, no, saa 10 tunaanza maombi. Itakuwa ni maombi ya moto. Itakuwa ni maombi ya moto mno, wala usikose. Mungu akubariki. Once again kukaribishe. Tuko ukumbi wa Children Center. Wenyeji wa Singida wanapenda kuita mjengoni. Au kama ni mgeni utafika ukimwambia bajaji kama hapajui, mwambie kushusha kona ya Mlai. Ni hapo, ni karibu ukumbini. Saa 10 sharp tunaanza maombi, tunataka kutweka bendera. Ni ibada ya kutweka bendera. Mungu akubariki once again. Love you, Pastor Philipo. Tuonane ukumbini. Shalom.